Watoto wa kike na wanawake kwa ujumla kwa zama za leo, hasa hizi zama za mwisho, wanatembea hali ya kuwa wamevaa uchi, wanatembea hali ya kuwa wamevaa nguo ambazo kama ziko uchi. Watoto leo kutokuwa na adabu kwa wakubwa wao, kutokuwa na heshima kwa wakubwa wao. Kwa tafiti nilizozifanya nimegundua shida sio watoto, shida ni wasimamizi wao. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, nitumie nafasi hii kwanza kukukumbusha wewe kuwa tunaishi kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho tuna mitihani mizito na mikubwa sana, mitihani ambayo ni mikubwa kuliko hata waliopitia ndugu zetu maswahaba, waliopitia manabii huko nyuma. Mtihani wetu ndugu zangu ni fitnatul masihi dajjal, ambapo kwa mujibu wa maelekezo ya nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mtihani mkubwa kuliko mitihani yote iliyo kutokea katika ulimwengu. Lakini vile vile tuna fitna au fitna za hawa Juja, ya Ajuja wa Majuja, nazo pia ni moja katika fitna kubwa. Sasa sisi leo tunazo ndugu zangu. Leo ndugu zangu, watoto wa Kiislamu, wanawake kwa wanaume. Kwa upande wa wanawake, si ajabu kuwaona leo wanavaa nguo hali ya kuwa zinaonesha maumbile yao. Leo unakuta binti kavaa niqabu safi kabisa, imeficha uso, lakini nguo aliyoivaa katikati hapa ina kikamba kafunga ili imuoneshe muonekano wake wa ndani. Si hivyo tu, wapo wengi wanavaa nguo hali ya kuwa kama wako uchi. Leo nenda masokoni, wanawake wa Kiislamu wamejaa top. Leo nenda kwenye vyama vya siasa duniani, wanawake wa Kiislamu wamejaa top, wako full kule. Tatizo sio hao wanawake, tatizo sio hao watoto, tatizo waliopewa dhamana ya kuwasimamia hao wanawake na hao mabinti wamelegeza kamba. Lakini tujue kitu kimoja, mwisho wa siku wewe utaulizwa juu ya kile ambacho ulipewa kazi ya kukichunga. Usifikiri wanaume ni wewe kukaa ukakula nanili supu ukaamka asubuhi ukaondoka, ukaenda kitandani ukalala, ukaenda ukaoga. Wanaume sio hivyo. Wanaume ni uongozi kwa familia yako, na utaulizwa wewe siku ya Kiyama, uliongoza vipi familia yako isizame katika maasi, isiingie katika majanga na fitna za Masihi Dajjal. Ulilinda vipi familia yako? Wewe mwanaume utaulizwa. Leo watu wamejiachia, yani time cha kwanza nini najua? Viongozi wanaowasimamia hao wanawake ni kama vile hawapo. Yani ni kama vile hawapo kabisa, hawapo, hawana kauli, hawana maneno. Mtume anazungumza nini kuhusiana na kadhia kama hii kipindi hichi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muda mchache kabla ya kiyama, kipindi hicho ambacho kutakuwa na fitna za Dajjal zinaenea, na tunatambua miongoni mwa fitna ya Dajjal ni hii ya kuwatoa wanawake majumbani kuwapeleka nje, feminist revolution. Hii ni moja wapo ya fitna ya Masihi Dajjal, ambapo ndani yake imekuja kuzaa haki sawa kwa wote. Mtume anasema nini? Mtume anasema kipindi ambacho kutakuwa na fitna za Masihi Dajjal, mwanaume anayejitambua atarudi nyumbani kwake akamfunge kamba mke wake na binti yake ili kuwakinga na fitna za Masihi Dajjal, wasiende kuzivaa zile fitna. Ni namna gani anaenda kuwafunga kamba? Sio kama ukawafunge kama mbuzi, hapana. Mtume alikuwa anazungumza, anasema kipindi hichi mtu anajielewa atakwenda nyumbani atakuwa anawaweka nyumbani mke wake na binti zake watulie ndani. Yeye ndiye mwanaume aende akatafute awaletee, kwa sababu wakitoka mle ndani watakwenda kuvaa fitna za Dajjal. Fitna hizo ni zipi? Leo kuna kitu kinaitwa feminist revolution, mapinduzi ya wanawake. Kimetoka 1990 mpaka 2010 kimekuwa official, kinaendelea kupamba moto sasa hivi. Hii ni kampeni ya kuwatoa wanawake nyumbani waende nje.
Kampeni hii imefanikiwa vikubwa sana, imeanzishwa na Yajuja wa Majuja wakishirikiana na bosi wao Masihi Dajjal. Sasa hii kampeni imewatoa wanawake wengi majumbani mwao, wamepelekwa masokoni, maeneo ya biashara, leo wako wanapambana na wao. Kampeni hii ndio fitna ambayo Dajjal ameizungumza. Leo wanawake wakitoka nje wanaiga. Kuna mfumo leo wa Western civilization, mfumo wa kimaisha wa kimagharibi wa wanawake kuvaa ya kwa uchi. Binti akitoka nje akienda huko lazima ataiga na yeye ajifunze. Akinunua abaya magharibi wanafunga kikamba katikati hapa kiuno ili aoneshe shape, na yeye ananunua abaya anafunga katikati kwenye kiuno ili akaoneshe shape. Kavaa nikabu, kavaa vizuri juba, lakini juba lenyewe linambana bana, yani ni mtihani mzito. Waliopewa dhamana kuwasimamia hawataki leo dhamana hiyo, wameiacha. Kwa mwisho siku leo tunashuhudia mmonyoko mkubwa wa maadili, kwa sababu waliopewa dhamana kuwasimamia wanawake. Wanawake ndugu zangu, wanawake ndo injini. Bila kuiweka sawa utapelekea gari lisitembee. Na ndio maana hawa wapagani hawa Juja walipotaka kuchange system ya maisha ya dunia ni kuwatumia wanawake. Wanawake leo wametoka nyumbani, mwanamke akitoka nyumbani manake familia kule nyumbani haiwezi kuwa na maadili mazuri. Mama ndo chuo cha kwanza cha wanao. Ndio maana tunaambiwa unapochagua mwanamke uchague mwanamke aliye bora, kwa sababu mwanamke ndiye chuo cha kwanza cha watoto wako. Kwa kama yeye atakuwa hatulii nyumbani, ana tabia mbaya, manake watoto ni rahisi kuwa na tabia mbaya, kutokuwa na utulivu. Leo ndugu zangu, watu tumeacha majukumu yetu, lakini tujue wazi utakuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala siku ya hisabu, ulilea vipi familia yako? Ujinga wako ambao umeufanya kwa kuitupa elimu na kuishi kama vile hakuna elimu hautokuwa sababu ya kujitetea siku ya Kiyama, kwa sababu ushapewa muda, ushapewa umri na Allah kuishi duniani, lakini umri wako ukautumia kwenye kutafuta dunia, dunia na wewe ukaacha majukumu yako. Mimi nakumbusha na rai yangu kwa Waislamu kwa ujumla, kipindi hichi fitna za Dajjal zinafanya kazi, zinaenea kwa wingi sana. Tuamke, tujue nafasi zetu, turejee kwa Mtume anatuelekeza nini kipindi hichi ili tuweze kusimamia familia zetu. Lakini kinyume na hapo, wallahi andaa jibu la kumjibu Allah siku ya Kiyama pindi utakapoulizwa juu ya wale ambao ulikuwa ukiwasimamia. Allah tabaraka wa taala atusimamie. Salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.